Magufuli was not a great traveler. He didn't like traveling very much. He preferred to stay here at home.
Nilijisikia kuheshimiwa sana kwa sababu Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni mtu imara mwenye upendo ambaye alipenda pia kusikiliza na kuweza kutoa mwongozo kwa wenzake.
And I often thought that he possibly was afraid of flying in a plane, but he told me that no, he preferred to be here to continuously serve the people of Tanzania rather than be traveling all over the show.
Ninakumbuka Mheshimiwa Rais Magufuli alipendelea sana kukaa nyumbani kuliko kutembelea nchi za nje ili aweze kuwasaidia watu wake wa Tanzania. Kumradhi kwa sababu ya kutokusikia vizuri.
I can now see that indeed he stayed here at home to serve you as the people of Tanzania, because the work that he has done and what he has left behind is quite impressive as one listens to the report of the things that he has done. So you were a very lucky nation to have a president like President Magufuli.
Aliamua kubaki hapa nyumbani kuweza kuwatumikia nyinyi watu wake wa Tanzania na mambo aliyoyafanya na mambo aliyoacha. Hakika nyinyi ni taifa linalostahili kuwa na furaha kuwa na rais kama John Pombe Magufuli.
Nakumbuka mara nyingi zaidi ndugu Magufuli alikuwa anapiga simu asubuhi saa 12, huku Tanzania ni saa 1, kwetu tulikuwa tunalala, lakini mara nyingi asema amka ndugu yangu, amka ndugu yangu, kazi tu. Ninakumbuka tulivyokutana hivi karibuni nilipotembelea Chato kwao alikozaliwa, ambako pamoja na kwa urafiki na ustaarabu tulijadiliana kuhusu mambo ya usalama na utulivu kwenye kanda yetu ya kusini, haswa katika nchi zetu mbili, Msumbiji na Tanzania. Ndugu wapendwa, maisha ni zawadi ambayo huwa na maana ikiwa wakati wa muda tulionao wa kuishi tutafanya mambo ambayo yatatufanya tukumbukwe. Kumbukumbu hii itakuwa ni jinsi yetu ya kuendelea kuwa hai hata baada ya kuiacha dunia. Leo Daktari John Pombe Magufuli hayupo nasi tena kimwili.
Rais ambaye ameheshimika sio tu hapa Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki yote, kwa Afrika yote na kwa dunia yote. Kwa muda wa miaka michache ameonesha ya kwamba sisi kama Waafrika tuko na uwezo wa kujitoa katika dependence ya watu na nchi za nje, na tuko na uwezo kama Waafrika kusimamia uchumi wetu na kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wametendewa haki. Kwa muda mfupi tumeona kazi ya mabarabara, tumeona kazi ya stima, tumeona kazi ya ujenzi wa airport na mambo mengine mengi ambaye itakuwa ya manufaa kwa Watanzania na pia ambaye itatusaidia sisi wote wana East Africa kuongeza na kuzidi kufanya biashara pamoja na kutulete sisi wote tuwe kitu kimoja na wananchi wa Afrika Mashariki ambao wana uwezo wa kujisimamia na kuendelesha mambo yao kulingana na haki ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Niko hapa pia kumuomboleza rafiki Rafiki ambaye alikuwa rafiki wa karibu, rafiki ambaye alikuwa ni imefunguliwa. Mwito, poleni, wacha niendelee kwa kusema ya kwamba kwa dadangu Samia na sasa rais mwenzangu, barabara umeoneshwa na ndugu yetu Rais Magufuli,